Wakazi wa Kiamokama eneo la Nyaribari Masaba katika kaunti ya Kisii wanadai kutelekezwa na serikali ya kaunti pamoja na viongozi wao baada ya miradi kadhaa ya huduma zao kukwama kwa takriban miaka 10. Kwa mujibu wa wakazi waliosema na NTV, masaibu yao yanatokana na uhasama wa kisiasa kati ya mbunge na diwani wao. Charity Mwangi ana taarifa hiyo.
Majengo haya sasa yanatumika tu kuashiria eneo hili na kuwapa wakazi kivuli baada ya kazi ngumu. Lakini hapo awali majengo haya yaliwapa tumaini la siku bora za usoni.
Tulifikiri tutapata maji haraka sana, miaka 2 ama miaka 3 tupate maji. Tangu wakati huo hatujawahi kuona maji.
Kuna maji hapa, madaktari walikuja wakapima, wakasema ni maji mbaya, wakaenda warudi wakuje kutengeneza hiyo maji. Mpaka saa hii hatujawahi kuwaona.
Baada ya miaka 12, maazimio yao bado hayajatimizwa.
Tumeteseka na hiyo maji, wakati wa kiangazi tunalala hapa kwa mto.
Hatuna kiongozi mwenye atatuambia tunaenda wapi, tunatoka wapi.
Na si mradi huu pekee uliokwama. Milango ya soko la Kiamokama ambalo lilikamilika kujengwa takriban miaka 5 iliyopita ingali imefungwa na wajasiriamali wanauza bidhaa zao wakiwa hapa nje.
Tunaambiwa kila siku mheshimiwa atakuja kutufungulia na hajawahi kuja kutufungulia.
Hii ni ishara ya matumizi mabaya ya pesa za umma ambazo zingetumika kwa miradi mingine ya kufaa wananchi. Wakazi wanasema ingali kuwa heri wangekarabatiwa barabara hii ambalo hutatiza hata shughuli za mazishi hapa.
Tulikuwa na tatizo hiyo wakati kulikuwa na mvua mingi mpaka mwili tukaiacha Kiamokama. Ndio siku ya mazishi ndio Mheshimiwa Machogu akakuja akasema hii ni mzee ambaye alikuwa anaheshimika katika kijiji, wacha hii barabara nitengeneza.
Lakini pia ahadi hii ingali kutimia na wakazi wangali wanalialia. Juhudi za kupata kauli ya kaunti au mbunge wa Nyaribari Masaba hazikufua dafu. Charity Mwangi, NTV.